Bwana Yesu apewe sifa. Habari za wakati huu, ndugu mpendwa msikilizaji, tunaenda kuingia tena katika neno la Mungu siku hii ya leo, na kabla tujaingia katika hilo neno, hebu tuende mbele za Bwana tumshukuru na kumkabidhi hiki kipindi. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa sababu ya siku nyingine njema. Asante kwa ajili ya fursa hii ya ajabu tena unayotupa ya kwenda kuyasikiliza na kuyatafakari maneno yako. Baba, ninaomba katika jina la Yesu ufahamu wetu ukafunguliwe ili tukayaelewe maandiko. Ninaomba e Bwana ukanisaidie kufafanusha maneno yako ili Mungu watu wako wa thamani wakatiwe nuru. Mungu, ninaomba roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe. Ninaomba e Baba, macho ya ufahamu wetu yakatiwe nuru tukajue. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kwenda kinyume na roho zinazopofusha fikra za wasikilizaji, kwa jina la Yesu Kristo zikaachie sasa kwa jina la Yesu, ili kweli hii ambayo Mungu unaileta kwetu ikapate nafasi katika mioyo yetu na ikabadilishe namna tunavyohusiana na wewe, katika jina la Yesu aliye hai. Sema sasa na watoto wako wa thamani kupitia chombo hiki cha udongo ambacho kiko tayari kutumika na wewe kwa ajili ya kuzungumza na watoto wako wa thamani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu wa thamani, leo ni siku yetu ya nne ya semina ambayo tumekuwa tukiifanya, ambayo ina kichwa kinachosema ielewe na ifahamu damu ya Yesu kwa muktadha wa maandiko matakatifu. Leo ni siku yetu ya nne, tumeshakuwa na siku tatu tayari. Ina maana kwamba kuna masomo matatu tayari yameshatoka, na mahali ambapo tumetoka ni pazuri sana, mahali tunakoelekea nako ni kuzuri vile vile. Na hili somo linatusaidia kufahamu vitu ambavyo tulikuwa tunavifahamu ndivyo sivyo kuhusu damu ya Yesu. Tumefuatilia katika maandiko kuona hivi hiki na hiki na hiki tunachokifanya na damu ya Yesu, je, katika maandiko ndivyo inavyosema? Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo, siku ya nne, nataka tuangalie kwa habari ya damu ya Yesu ilivyotukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa damu ya Yesu Kristo ni damu ya ukombozi, na nataka tu nichukue tu hilo neno ukombozi. Ukombozi ni neno ambalo linatumika katika Kiswahili sanifu, ili kutafsiri neno la Kiingereza deliverance. Lakini katika maandiko matakatifu hakuna mahali popote ambapo ili neno ukombozi limetumika ili kutafsiri neno la Kiingereza deliverance. Pamoja na kwamba deliverance ni sehemu ya ukombozi, lakini deliverance haitoshi kuelezea upana wa hilo neno ukombozi. Katika lugha ya Kiingereza, moja ya maneno ambayo tunapata neno ukombozi ni neno redemption. Redemption. Na redemption inatokana na neno la Kiingereza redeem. Na kuredeem sio kukomboa tu, kuredeem ni kugomboa. Kugomboa, kulipa ili kupata kitu ambacho ulikuwa umekiwekeza mahali, na umekiwekeza kama rehani. Lakini neno lingine la Kiingereza ambalo tunatafsiri neno letu ukombozi katika maandiko matakatifu ni neno ransom au kulipa fidia. Mtu alikuwa anadaiwa, hakuweza kulipa anachodaiwa, alafu kuna mtu anakuja analipa kile kiasi ambacho huyu mtu anadaiwa, na anapolipa kile kiasi ambacho huyo mtu anadaiwa na kumwacha yule mtu aliyekuwa anadaiwa aende huru, ukombozi hiyo. Lakini vile vile ile neno ransom linatumika vile vile, tuseme kwa mfano mtu ametekwa nyara na watekaji wake wakasema au wakasema hawatamwachia huyu mtu mpaka walipwe kiasi fulani cha fedha. Akitokea mtu akalipa kile kiasi cha fedha walichodai watekaji, alafu yule mtu akaachiliwa, huko kunaitwa kumkomboa, au kwa lugha ya Kiingereza kulipia ransom ambayo alikuwa akidaiwa. Kwa mfano mtu amenunuliwa kama mtumwa, alafu sasa mtu mwingine akataka kwenda kumrudishia hela yule aliyemnunua huyu mtumwa ili amweke mtumwa huyu huru. Hiyo nayo inaelezea vizuri dhana ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa damu ya Yesu Kristo ndo nachotaka tukakiangalie kwa karibu siku hii ya leo. Damu ya Yesu ilitulipia fidia ili tutoke kwenye kifungo cha dhambi, ili tutoke kwenye utumwa wa dhambi, ili tutoke kwenye matokeo mabaya na hasi yaliyoletwa na dhambi katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tofauti ya damu ya Yesu na maana tuliyoizoea ya neno ukombozi au kulipa fidia, damu ya Yesu haikuilipa dhambi fidia, wala haikumlipa shetani fidia, lakini damu ya Yesu ililipa kile ambacho Mungu anadai kilipwe ili sisi tuwekwe huru. Tuwekwe huru na dhambi, tuwekwe huru na shetani, na tuwekwe huru na matokeo chanya ya dhambi. Iko kana kwamba dhambi yetu ilipelekea Mungu kutuhukumu, na kweli ilipelekea Mungu kutuhukumu. Maana Adam aliambiwa asile ule mti ulio katikati ya bustani. Akaambiwa siku atakayokula ule mti hakika atakufa. Kwa hiyo akaambiwa asifanye kitu fulani, alafu vile vile akaambiwa matokeo hasi kama akifanya. Kwa ina maana kwamba kabla hata mwanadamu hajakosea, Mungu alishaamua adhabu atakayoipata mwanadamu kwa kukosea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu akakosea, mwanadamu akaadhibiwa. Na namna ya pekee ambayo mwanadamu angewekwa huru na kifungo chake, kwa sababu kifungo chake kilikuwa hakina muda maalum. Kifungo chake, adhabu yake ilikuwa ni ya milele, ilikuwa ni ya milele. Namna ya pekee ambayo mwanadamu angewekwa huru ni kama mtu mwingine angechukua nafasi yake aadhibiwe kwa ajili yake. Sasa Yesu Kristo alipokufa msalabani, akaimwaga damu yake, alilipa gharama ya kuridhisha hasira ya Mungu na hukumu ya Mungu juu ya mwanadamu na juu ya dhambi aliyoifanya. Kwa hiyo kwa njia ya yeye kufa msalabani na kuimwaga damu yake, akaridhisha hasira ya Mungu kwa habari ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na damu ya Yesu imekuwa kama fidia ya kutununua tena toka mikononi mwa dhambi, mikononi mwa adui na mikononi mwa matokeo hasi ya dhambi. Yaani nataka kila unapowaza damu ya Yesu, damu ya ukombozi ya Yesu ili tununua tena toka Mikononi mwa shetani, toka mikononi mwa dhambi, na toka mikononi mwa matokeo hasi ya dhambi. Ilishafanya hivyo. Sasa katika kutamka kwako, kuimba kwako, kuomba kwako na kuachilia damu ya Yesu, nataka uelewe kwamba huwezi ukaiachilia damu ya Yesu, bali unaweza kupitia kuomba kwako na kukiri kwako na kuimba kwako ukaachilia kile ambacho damu ya Yesu ilishafanya kwa ajili yako. Na nataka tupite katika maandiko matakatifu ili tuweze kuona kile cha ajabu ambacho damu ya Yesu ilifanya katika kutukomboa. Sasa katika kwanza, ili tuweze kujua jinsi ambavyo ilikuwa ni sio jambo rahisi kiasi hicho kutukomboa, naomba uende kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 49 mstari wa 7 na mstari wa 8. Zaburi ya 49 mstari wa 7 na mstari wa 8. Anasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. Biblia inasema kwamba hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Kwa hiyo anayepewa fidia katika huu ukombozi sio shetani, sio dhambi, na wala sio matokeo hasi ya dhambi. Anayepewa fidia, anayelipwa fine katika hili ili kumwachilia huyu mtu aliyefungwa na shetani, aliyefungwa na dhambi, aliyefungwa na matokeo hasi ya dhambi, ikiwepo mauti, magonjwa, vifungo, laana na yataje mabaya uyajuayo. Anayelipwa ili mtu aachiliwe ni Mungu. Anasema mstari wa 8, anatuambia kwa nini hakuna mtu anaweza kumkomboa ndugu yake, wala hakuna mtu anaweza kumpa Mungu fidia kwa ajili ya ndugu yake. Anasema mstari wa 8, maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele. Yaani fidia ya kumkomboa mwanadamu toka katika dhambi, toka katika mikono ya shetani, kumkomboa mwanadamu toka katika matokeo hasi ya dhambi maishani mwake. Yaani hiyo fidia itachukua milele kuilipa, milele kuilipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana damu ya Yesu Kristo ni damu ya milele. Ndio maana Yesu Kristo alijitoa kwa roho ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kilitakiwa kitu chenye thamani ya milele ili kuweza kumnasua mtu kutoka kwenye kifungo cha dhambi, kifungo cha shetani na kifungo kitokanacho na matokeo mabaya ya dhambi maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ulimwengu wa roho kuna namna mimi na wewe tulifungwa kihalali na shetani na dhambi na matokeo hasi ya dhambi. Tulifungwa kihalali na tukawa tunatumikishwa kihalali na vitu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi vitu vilivyokuwa vinatutumikisha, dhambi, shetani, matokeo hasi ya dhambi, vyote vilikuwa ni vitu hodari, vitu hodari. Ni hapakuwa na namna ambayo tulikuwa tungeweza kuchomoka katika hicho kifungo. Biblia inatuambia kwenye Isaya 49, nenda pamoja nami, Isaya 49 mstari wa 24 na mstari wa 25. Isaya 49 24 na 25 anasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Na huyu aliye hodari ni shetani, aliye hodari ni dhambi, aliye hodari ni matokeo hasi ya dhambi katika maisha ya mwanadamu. Magonjwa, mauti, laana, vifungo, vyote hivi ni hodari vikimkamata mtu.
Sasa maandiko matakatifu yanauliza, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Na sisi ndio hao mateka wake. Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Huyu aliye hodari alitufunga kihalali kwa sababu ya dhambi tuliyoifanya. Kwa sababu ya dhambi tuliyoifanya. Anasema, naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliyo hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa nini? Kwa maana nitateta na yeye atetae nawe. Kupitia Yesu Kristo, kuangikwa kwake pale msalabani na kuimwaga damu yake, Mungu alikuwa akiteta na shetani dhambi na matokeo mabaya ya dhambi. Anasema, nami nitawaletea wana wako wokovu. Kwa hiyo, kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya pale msalabani, kuutoa uhai wake na kuimwaga damu yake kwa ajili yetu, sisi tumekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile nyimbo ya ajabu, nimekombolewa na Yesu aliye nirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mwana kweli, au nimekuwa huru kweli. Nataka uone wakati tunapoendelea kufuatilia hili somo, sio kwamba tunaifanya damu ya Yesu ifanye hivyo sasa. No, damu ya Yesu imeshafanya hivyo, nasi tunatangaziwa kile ambacho damu ya Yesu imefanya kwa njia ya mafundisho na mahubiri, nasi tukiamini kile ambacho tunakisikia, kile ambacho damu ya Yesu imeshafanya, inakuwa kitu halisi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakupa homework, soma maandiko yako vizuri, hutakuta mahali popote katika maandiko matakatifu damu ya Yesu Kristo ikitumika kwenye maombi au ikitamkwa au kuna kitu watu wanaomba kwa damu ya Yesu. Hapana. Damu ya Yesu kuna vitu imefanya kwa ajili yetu. Sasa tunapojua kile ambacho imefanya na kukiamini kile ilichofanya, kinafanyika halisi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali la kujiuliza hapa tena ni tulifanywaje mateka na wafungwa wa shetani, dhambi na matokeo yake mabaya? Isaya 52 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Isaya 52 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Isaya 52 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Anasema, maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure. Kwa hiyo unaweza ukaelewa sasa kwamba shetani hakuwa anadai chochote, maana sisi ndo tulijiuza bure, bila fedha, bila gharama yoyote, bila thamani yoyote kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo toka anasema hivi, maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha. Kwa hiyo shetani hana alichokuwa anadai, hana alichokuwa anadai, ila haki ya Mungu kuna kitu ilikuwa inadai, kwa sababu yeye kama mwamuzi wa dunia yote, the judge of all the earth, alishatamka hukumu, he decreed judgment. Bwana Yesu asifiwe. Na judgment yake ilikuwa ya namna mbili, kwamba au watatumikia adhabu hii au fine hii ilipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipokuja Yesu, unajua ukihukumiwa mahakamani ukahukumiwa kulipa faini na usiweze kulipa ile faini, akija mtu mwingine akailipa ile faini, unawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana anasema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha. Anasema mstari wa 4, maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri. Yani tulipoenda dhambini, tulipokuwa tunatenda dhambi tulishuka Misri, ili wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuri Akawaonea bila sababu. Kwa hiyo tunapofanya dhambi kwa hiari na tunapoenda kukaa huko ugenini, kwa sababu dhambini sio mahali ambapo sisi ni wenyeji. Mungu hakutuumba ili tuishi dhambini, kama ambavyo hakumuumba samaki aishi nchi kavu, hakutuumba sisi tuishi dhambini. Na tulipoamua sasa kuishi dhambini, Mwashuri au adui akawa akituonea, akawa akitutumikisha. Mstari wa 5 anasema, basi sasa nafanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure, hao wanaowatawala wanapiga yowe, asema Bwana, na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye, tazama ni mimi. Kwa hiyo nimesoma hii mstari kukuonyesha kwamba kilichotufanya tuwe wafungwa, kilichotufanya tuwe mateka wa shetani, wa dhambi na matokeo mabaya ya dhambi, ni sisi kule kujitoa wenyewe kwa hiari kwa dhambi. Yesu akasema maneno haya kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 8, Yohana sura ya 8 na mstari wa 34. Yohana sura ya 8 na mstari wa 34 anasema, Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo dhambi nayo inatumikisha. Unajua wengi tunafikiri kwamba dhambi ni tendo. Yale matokeo, matendo ni matokeo ya dhambi katika maisha ya mtu. Na ndio maana Kaini akaambiwa kwamba, je, usipotenda vyema hutapata kibali? Bwana Yesu asifiwe sana. Usipotenda vyema hutapata kibali. Hebu ngoja tusome huu mstari pale ili tuweze kuona maneno yake. Sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo, angalia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Anasema mstari wa 7, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Sasa hii dhambi ambayo inamtamani sio tendo. Dhambi inayomtamani ni kitu kabisa, ni roho ambayo inatamani kumiliki, na hiyo roho ikimiliki ndio inapelekea sasa matendo ya uasi katika maisha ya mtu. Sasa Yesu anasema kwamba yeyote anayetenda dhambi, kwa hiyo kuna dhambi tendo, ni mtumwa wa dhambi. Kuna dhambi roho. Sasa dhambi roho ndio inazalisha dhambi matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapotenda dhambi unajifanya kuwa mtumwa wa dhambi, na dhambi ni taskmaster mgumu sana. Dhambi ni mtumikishaji mgumu sana. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6 na mstari wa 16. Warumi sura ya 6 mstari wa 16. Warumi sura ya 6 mstari wa 16. Anasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii. Kwa chochote ambacho unaitoa nafsi yako kukitii, unafanyika mtumwa wake. Anasema mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii. Hii ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Kwa unapotii, kwa yote yule ambaye unaitoa nafsi yako kumtii, unakuwa mtumwa wa yule ambaye mnatii. Anasema kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti. Kwa hiyo unapotenda dhambi, umeamua kuitii dhambi na unakuwa mtumwa wa dhambi, na matokeo ya dhambi maishani mwako ni mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Kwa unaona, kupitia kutenda, kumkosea Mungu, kwenda kinyume na maagizo yake, kwenda kinyume na alichosema, ndicho kilichopelekea mwanadamu kuwa mtumwa anayehitaji kukombolewa. Kwenye kitabu cha Petro wa pili, sasa angalia Petro wa pili sura ya 2 na mstari wa 19. Petro wa pili sura ya 2 na mstari wa 19. Anasema, wakiwaahidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Mtu akishindwa na shetani anakuwa ni mtumwa wa shetani. Akishindwa na dhambi anakuwa ni mtumwa wa dhambi. Akishindwa na matokeo mabaya ya dhambi anakuwa mtumwa wa matokeo mabaya ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu akishakuwa mtumwa hawezi akawekwa huru mpaka fidia ilipwe. Mtu akishakuwa mtumwa hawezi kuwa huru mpaka fidia ilipwe, ndipo anawekwa huru na ule utumwa alionao. Hii fidia sasa ambayo inabidi ilipwe ndio huo ukombozi, redemption. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwenye kitabu kile cha Ayubu sasa sura ya 33, tulione hili mstari wa 22 mpaka mstari wa 24. Ayubu 33 mstari wa 22 hadi 24. Anasema, naam, nafsi yake inakaribia shimoni. Matokeo hayo ya kufungwa na shetani, dhambi na matokeo hasi ya dhambi, matokeo yake ya mwisho ni mauti. Sasa huyu mtu anakuwa anakaribia shimoni na uhai wake unakaribia maangamizi au unakaribia waangamizi. Anasema mstari wa 23 kwamba akiwapo malaika pamoja naye au akiwapo mjumbe pamoja naye, mkalimani au mtafsiri anayejua kutafsiri vizuri maandiko, ili huyu ambaye nafsi yake inakaribia shimoni na uhai wake unakaribia kwa waangamizi, akiwapo malaika, akiwapo mjumbe pamoja naye, mkalimani, mtu mwenye uwezo wa kutafsiri vizuri ujumbe ili ueleweke. Anasema mmoja katika elfu. Hawa watu wenye hii neema ya kukalimani wanakuwaga si wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuwa si wengi. Kuna watu ambao Mungu anawachagua ili waweze kukalimani, ili waweze kutafsiri kusudi lake la milele alilolifanya kupitia Yesu Kristo na kutuhabarisha sisi. Anasema ili kumwonyesha binadamu hayo yampasayo. Na mtu anapotuhubiria habari njema za Yesu Kristo, huyo ni mmoja wapo wa wakalimani. Na anatuambia wazi kinachotakiwa ni kuamini na kutubu. Na kutubu sio kusema Mungu nimekosea. Kutubu ni kubadilisha fikra na kubadilisha mwelekeo mzima wa maisha yako, ili kumwonyesha binadamu hayo yampasayo. Mstari wa 24 anasema, ndipo amuoneapo rehema na kusema, muokoe asishuke shimoni, maana mimi nimeuona ukombozi. Kwa kinachopelekea huyu mtu aokolewe asishuke shimoni ni Mungu kuuona ukombozi, au tutaenda kuona kwenye tafsiri nyingine ambayo tutaisoma hapa, kuona fidia. Na fidia ambayo anaiona ni ile ambayo Yesu Kristo aliilipa pale msalabani. Emu ngoja tuangalie andiko hili hili kwenye tafsiri ya neno. Tasoma mstari wa 24 peke yake, mstari wa 24 peke yake, tuweze kuona kwenye tafsiri ya neno inasema nini. Tafsiri ya Kiswahili ya neno anasema kumwonea huruma na kusema muokoe asije akatumbukia shimoni, nimepata ukombozi kwa ajili yake, au nimepata hayo malipo kwa ajili yake. Kwa hiyo ukombozi sio kitu ambacho unafanyiwa. Ukombozi ni malipo ambayo anapewa Mungu ili wewe uwe huru, na hayo malipo Mungu alishapewa kupitia mauti ya Yesu Kristo pale msalabani. Mungu alimwagiza Ibrahim akamtoe mwanae wa pekee Isaka kama sadaka ya kuteketezwa katika mlima atakayemwonyesha. Ibrahim akatii, akaenda na kijana akamfunga juu ya madhabahu. Utaikuta hiyo habari kwenye Mwanzo 22. Alipoinua mkono wake ili amchinje yule kijana, Biblia inatuambia kwamba Mungu akamwambia, au malaika wa Bwana akasema, usimguse kijana.
Lakini kwa sababu Mungu hana kigeugeu wala kivuli cha kubadilika badilika, bado kwa sababu aliagiza Isaka uwawe, ilibidi tu auawe. Lakini sasa Mungu alichofanya, akamfanya Ibrahim amuone kondoo dume ameshikwa kwa mapembe yake. Bwana Yesu asifiwe. Imezuiliwa mamlaka yake, imezuiliwa uwezo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu Ibrahim akamchukua yule kondoo akamchinja na kumtoa kama dhabihu badala ya Isaka mwanaye. Sisi pia tulikuwa tunaenda machinjoni, tulikuwa tunaenda uangamivuni, tulikuwa tunaenda shimoni, tulikuwa tunaelekea hukumuni. Lakini Mungu alipotuhurumia haikumfanya ghafla abadilike tabia yake awe Mungu mwenye kigeugeu anayebadilika badilika. Ili kuridhisha hasira yake ilibidi imwagwe juu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akawa kama yule kondoo ambaye Ibrahim alimuona, ambaye ikabidi amtoe kama dhabihu badala ya mwanaye Isaka. Mungu akamwadhibu Yesu badala ya kukuadhibu wewe na kuniadhibu mimi. Na kwa njia hiyo mauti ya Yesu Kristo msalabani ikatukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye Isaya 53 kwamba alichubuliwa kwa makosa yetu, alijeruhiwa kwa maovu yetu, amani, adhabu ya amani yetu iliwekwa juu yake, na kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona. Injili ni rahisi kweli, tunahitaji tu kuiamini. Hebu tuangalie andiko hili kwenye tafsiri nyingine ya Kiswahili, tafsiri ya Habari Njema. Tafsiri ya Habari Njema. Tafsiri ya Habari Njema anasema akamwonea huruma na kumwambia Mungu, mwokoe asiingie shimoni, ninayo fidia kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotuokoa sisi tusiende shimoni, tusivune matokeo ya dhambi zetu, tusivune matokeo machungu ya kuwa watumwa wa shetani, tusivune matokeo machungu ya kuwa watumwa wa matokeo mabaya ya dhambi maishani mwetu. Ni fidia ambayo Yesu Kristo aliilipa pale msalabani kwa njia ya mauti yake na kumwaga damu yake. Na niseme hiki kitu kimoja. Biblia inapotaja damu ya Yesu haitaji au haimaanishi kile kimiminika chekundu ambacho kilitoka mwilini mwake. Inazungumzia uhai ulio katika ile damu, uzima wa Mungu ulioko katika ile damu. Maana uhai au uzima umo katika damu. It is the life of Christ that is signified by that blood. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapowaza damu usiwaze tu kimiminika chekundu. Waza kilichobebwa ndani ya hicho kimiminika. Waza uzima, zoe ambayo ipo ndani ya damu ya thamani ya mwana wa Mungu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa kitabu cha Zekaria sura ile ya 9 mstari ule wa 11. Zakaria sura ya 9 na mstari wa 11. Mungu anasema, na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, na damu ya agano letu ni damu ya Yesu Kristo, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Kwa mimi na wewe tulikuwa wafungwa katika shimo lisilo na maji, lakini kwa damu ya Yesu Mungu alitutoa. Tulishatolewa, kila mwanadamu alishatolewa, Lakini ili iwe halisi katika maisha yake, lazima aamini katika Kristo Yesu na kazi ile aliyokuja kuifanya pale msalabani. Kwa damu ya Yesu tumetolewa katika mashimo yasiyo na maji. Mashimo yasiyo na maji yalitumika kwa ajili ya kuwafunga wafungwa. Na ulikuwa ukitumbukizwa katika shimo lisilo na maji, sio kwamba tu unafungwa, ni kwamba tu unaachwa huko ili ufe. Na ndio maana unaona Biblia tena tena inatumia hilo neno shimoni, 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 kwa sababu ndicho ambacho kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kumwadhibu mwanadamu. Mwanadamu alikuwa akiadhibiwa kwa namna ya kawaida, akitupwa kwenye shimo lisilo na maji, anaachwa huko ili afe, anaachwa huko ili aangamie. Kutupwa shimoni ilikuwa ni sawa na kutupwa kwa waangamizi. Ndicho ambacho Yesu Kristo ametuweka huru nacho. Kuna andiko hapa nalitafuta, Mungu anisaidie nilipate, nataka nilisome kwenye kitabu kile cha Isaya. Kama tusipopata tutaendelea tu na nani, alafu tutakuja kulitafuta. Isaya 42 itakuwa. Naam, ni kitabu cha Isaya 42 na mstari wa 22. Anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, kwa sababu mashimo ndio yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kuwafunga watu, wamefichwa katika magereza. Ndicho matokeo ya dhambi katika maisha yetu. Anasema wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Sasa Yesu Kristo alipoenda msalabani alisema wazi, kazi ya msalaba imesema aokolewe. Kazi ya msalaba inasema rudisha, rudishe katika hali ya uzima, mrudishe katika hali ya kuwa huru, mbali na utumwa wa shetani. Mrudishie afya, mrudishie mafanikio, mrudishie baraka. Kile ambacho damu ya Yesu Kristo imefanya pale msalabani, ilirudisha kwa ajili yetu kila ambacho kilikuwa kimechukuliwa kwa sababu ya kukosa kwetu, kwa sababu ya kumtenda kwetu Mungu dhambi. Kwa leo naomba tuishie hapo. Tutakaporudi kesho tutamalizia maandiko machache kwa habari ya damu ya Yesu na ilivyotukomboa. Alafu tutaingia tena kuangalia kitu kingine ambacho damu ya Yesu ilifanya kwa ajili yetu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kile ambacho tumejifunza tena siku ya leo. Libarikiwe jina lako, litukuzwe katika jina la Yesu. Amen. Naitwa Mchungaji Carlos Ricky Wilson Kirimbai. Kama haya masomo umekuwa ukiyasikilizia kwenye group au kuna mtu aliya forward kwako, au labda umesikilizia Facebook au umesikilizia YouTube na ungetamani masomo haya na mengine yanayofanana na haya yaje moja kwa moja kwenye inbox yako ya WhatsApp, naomba nitumie message ya WhatsApp yenye majina yako kamili kuja 0786 31 21 31. Na kama uko kwenye jiji la Dar es Salaam na ungetamani kuja kushiriki pamoja nasi katika ibada zetu, tunakutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu, iko posta mpya, mtaa wa Kisutu au mtaa wa mahekalu ya Wahindi, na tunakutana kila siku ya Jumapili kuanzia saa 4:30 asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana, lakini vile vile saa 2 mpaka saa 4 asubuhi kila Jumapili tunakuwa tuna maombi, tunakuwa na muda wa kuomba kwa ajili ya nchi yetu na viongozi wake na mambo yanayohusu nchi yetu. Tunaomba pia kwa ajili ya maono ambayo Mungu ametupa kama huduma, na vile vile tunaomba kwa ajili ya ibada ya siku hiyo. Hebu nichukue fursa hii katika jina la Bwana kukukaribisha katika ibada zetu. Njoo tushiriki pamoja kumwabudu Mungu, njoo tushiriki pamoja katika kujifunza maneno ya Mungu pamoja. Tutaifahamu kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Ni katika uungwana huu Kristo ametuweka huru. Basi tusimame wala tusinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Mungu akubariki mpaka siku ya kesho. Tutaonana tena. Shalom.